Meneja Mfuko wa Taifa wa Bima Afya mkoa wa Mwanza. Ya sheria ya bima afya kwa wote ambao kilikuwa ni kilio cha siku nyingi. Mtakumbuka kwamba awali bima afya ilikuwa inatoa huduma kwa sekta iliyo rasmi, hasa watumishi wa sekta zote mbili, binafsi pamoja na umma, lakini pia tulikuwa na vifurushi mbalimbali. Lakini kwa sababu ya baadhi ya gharama na ya gharama kuwa juu au na baadhi ya changamoto mbalimbali, watu wengi walikuwa hawajaingia katika bima. Bima zote zilikuwa zinahudumiwa asilimia 14 au 15 ya wananchi wote, bima zote za Tanzania. Mfuko wa Taifa wa Bima Afya ukiwa unahudumia asilimia 8, lakini unaona kwamba ili ukiangana CHF na bima nyingine unafika asilimia 14 hadi 15. Kwa hiyo tulikuwa na asilimia 85 ya wananchi ambao wanahitaji bima, lakini kwa changamoto mbalimbali walikuwa hawawezi kupata bima. Lakini pia tujue kwamba ili uwe na uchumi ulio bora na uweze kila mwananchi aweze kuzalisha, anahitaji huduma, na sio huduma tu, huduma ambayo ni ya uhakika. Na uhakika wa matibabu lazima kila mtu awe na bima ya afya, ili hata kama anataka kwenda kupata huduma sehemu yoyote, kikwazo kisiwe kipato. Kama ana bima tayari, hata kama wakati huo ana hela atapata. Kwa hiyo lengo la kuanzisha bima ya afya kwa wote ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na uhakika wa matibabu atakapougua. Kwa hiyo na ndio maana gharama imekuwa ndogo ili kumwezesha kila Mtanzania aweze kumudu. Na zile kaya ambazo hazitaweza kumudu gharama hizi, utaratibu umeweka kama ilivyowekwa katika mada, ilivyoelezwa katika mada kwamba zitatambuliwa zile kaya ambazo hazina uwezo kabisa wa kujilipia na serikali italizilipia na kila mtu atapata kadi. Kwa hiyo hapo watakaojilipia wenyewe, lakini pia zipo kaya maskini ambazo zitajilipia ili kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na uhakika wa matibabu na asipate kikwazo chochote pale anapohitaji huduma ya matibabu, awe na uhakika wakati wote kwamba anaweza kupata pale atakapokuwa na hiyo kadi.
Akili Mnemba inaenda kuwasaidiaje katika kutoa huduma na kuondoa changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza hususan kwenye makato?
Asante. Katika Akili Mnemba kwa sasa tunaitumia sasa katika hii artificial intelligence kuhakikisha kwamba tuko katika uchakataji wa madai wa sasa. Kuna vitu ambavyo kuna program ambazo zimewekwa tayari ambapo kwa sasa asilimia almost 30 ya madai yanachakatwa na mfumo wenyewe kwa jinsi ulivyotengenezwa na kuwekwa. Kwa hiyo kabla maafisa udhibiti ubora hawajaanza kuchakata, anapoleta dai basi mfumo wenyewe unachakata na kuonyesha kwamba asilimia fulani tayari imeshachakata. Hii inatusaidia kulipa madai kwa wakati. Itakumbuka kwamba awali tulikuwa tuna mkataba unasema siku 60 mtoa huduma anapokuwa amewasilisha madai yake tunamlipa ndani ya siku 60 tangu alipowasilisha. Lakini tunavyoongea hivi tumeshapunguza hizi siku, ziko 45 na zinaendelea kushuka. Nia ni kumlipa mtoa huduma kwa wakati. Kwa hiyo kupitia Akili Mnemba na mfumo kuchakata madai wenyewe bila kutegemea zaidi kwa asilimia 100 kutegemea binadamu, inatusaidia kuondoa ule mzigo mkubwa sana wa madai ambao ungetakiwa kuchakatwa na binadamu. Sasa inachakata yenyewe. Kwa hiyo mzigo mkubwa tunaikuta kwamba tumeshapunguza kupitia uchakataji unaopitia katika Akili Mnemba. Lakini pia katika mifumo mingine ambayo tunaiendeleza, tunaenda nayo. Kwa mfano sasa hivi kila mtu anaweza akajisajili bima afya, si lazima aje ofisini. Anaweza akaingia kwenye mfumo akajisajili na kila kitu akafanya mwenyewe, akaomba kadi hadi ikafika. Ndio maana tumeenda katika hatua ambayo hatuhitaji mtu aje ofisini. Akiamua mwenyewe alipo pale anaweza akagenerate kadi kama ni mwanachama, akaomba control number, akalipia, akafika hatua, akaweka vielelezo vinavyotakiwa au attachments zinazotakiwa, akafika hatua akasema generate card, akagenerate card, akapata soft card ambayo ataisave, au akapata namba ya kadi akaendelea kutumia, akaamua kutumia NIDA kama na namba ya NIDA. Kwa hiyo uboreshaji wa hii mifumo unatuondolea kazi nyingi ambazo inabidi tufanye ndani ya ofisi, lakini mwanachama afanye mwenyewe au mfumo utusaidie kuzifanya hizo kazi na tuondokane na tupate muda mwingi wa kuhudumia wanachama kwa kuwafikia kufika sehemu za walipo ambapo ni mawilayani pamoja na sehemu nyingine ambazo tulikuwa hatuwezi kufika wakati tunategemea kila mtu afike ofisini.
Mimi kwa majina naitwa Goleti Dusa, ni daktari kutoka Usagara Dispensary. Ni kwa kweli nimepokea haya mafunzo Vizuri sana kwa sababu mabadiliko yamekuwa mengi na wametufundisha vizuri. Naona katika vituo vyetu vya huduma binafsi tutaongeza kipato chetu kwa sababu tumeelimishwa sana, tumeonyeshwa jinsi tunavyokatwa tusikatwe tena, tumeelekezwa mabadiliko mapya, tumeonyeshwa jinsi ya kutumia fingerprint, kupiga picha watoto, yaani tumeonyesha vitu vingi ambavyo vitapandisha kipato cha vituo vyetu.